Una Himid Mao katikati, una Novatus, alafu unacheza na mfumo ambao unamfanya na Fei naye awe miongoni mwao wale pale katikati. Yaani mchezaji ambaye unatarajia ndo atakupa ubunifu kwenye eneo la kiungo, naye unamshirikisha kwenye harakati za kuja kucirculate mpira kwenye eneo la chini.
Kwa sababu jana ni kama hakuwepo hivi.
Hakuwepo, na ni kwa sababu pia alikuwa hatumiki vile ambavyo inatakiwa. Yaani mfumo umelimit uwezo ambao Fei anatakiwa kuutoa kulingana na sifa zake za kiuchezaji. Yule ni mtu ambaye yuko most effective akicheza nyuma ya mtu, lakini matokeo yake unapokwenda kutumia back nini, unapokwenda kutumia mid block, midfield ya watu watano, maanake unapomtumia central unampunguzia yale makali na unamuinvolve zaidi kwenye phase ambayo ufanisi wake unakuwa ni mdogo mwisho wa siku. Na ndio maana kuna muda ulikuwa unamuona kama kulikuwa kuna hali fulani kama ya frustration imeanza kumuingia Fei hivi, akigongana gongana na wale wa Ethiopia.
Yeah.
Yani ni kama kuna muda ulikuwa unamuona kama mchezoni tayari kama anaanza kutoka, kwa sababu kwanza anaonekana alikuwa ashaanza kuona anashindwa kuuathiri mchezo kulingana na vile ambavyo anaamini anaweza kufanya. Then pia ni kama vile kuna mazingira ambayo anaonekana labda yeye ndo alikuwa anatakiwa afanye kazi kubwa kwenye eneo la kiungo, kwa sababu mtu ambaye at least ule mpira unaona anaweza at least akauprogress kwenda mbele ni yeye, wengine hawa ndio hivyo pasi salama na kila kitu. Kwa hiyo nafikiri kuna makosa mengi ambayo yalifanyika kuanzia kwenye team selection na Mudathiri pia. Hata kwenye kikosi ambacho mimi jana nilikipanga, nafikiri na Jobu alikipanga, Mudathiri alikuwa sehemu ya viungo wawili wa chini, kwamba at least unakuwa na mzuiaji mmoja na unakuwa na mtu ambaye anakupa yale mapafu ya juu na chini mmoja.
Akae nje muda.
Haiwezekani wote, kwa sababu kiuhalisia Novatus, Himidi wakifika kwenye duara la katikati wao ndo wamemalizia pale.
True.
Yaani wao ndo wamestack shughuli, na huwezi kuwalaumu, lakini ndo sifa zao yani ndo sifa zao za kiuchezaji zinavyoonyesha wao wanaweza kufanya.
Shughuli yao imeisha, kazi yao imeisha pale. Kabisa, kabisa.
Duara la katikati khalas, wamemaliza. Alafu sasa Fei naye unakwenda kumweka nyuma, ndo unakuta kuna shimo linatengenezeka baina yao na Mzize.
Alafu pia mentality ya wachezaji katika nafasi ambazo wanacheza huwa zinafanana. Na kuna wakati unaweza ukapangiwa majukumu tofauti uwanjani, lakini